Ipinda Online TV ilitembelea kijiji cha Mpunguti, kata ya Mwaya, wilayani Kyela mkoani Mbeya ili kushuhudia na kufuatilia undani wa tukio la ajabu ambalo limetokea eneo hilo, ambapo inasadikika kwamba mwanamke amezaa ama amejifungua mkono wa mamba pamoja na mjusi. Usisahau kusubscribe chaneli yetu na kubonyeza alama ya kengele ili kuendelea kupata matukio mbalimbali na habari ambazo zinahusiana na masuala mbalimbali ya kijamii.
Ilikuwa tarehe 4, ilikuwa siku ya Ijumaa. Nijifungulia hapa hapa nyumbani nyuma ya bafu langu. Nilikuwa najisikia uchungu, ndo kikanitoka hicho kitu. Katika kunitoka hicho kitu, bahati nzuri akawa anapita mwenyekiti. Nikamuita mwenyekiti. Katika kumuita mwenyekiti, nikamuomba mwenyekiti, naomba nichanie kitenge. Akanichania kile kitenge. Shemeji, kuna nini? Nikamwambia shemeji, kuna kitu kimenitoka, kitu cha ajabu, utafikiri mkono wa mamba afu na makucha makali sana. Mwenyekiti kusogea, akakiona, akarudi alikotoka, ndo akampigia simu mume wangu. Akampigia hivyo mpigia, akamwambia naomba uje mara moja nyumbani, kuna tukio limetokea hapa nyumbani. Mume wangu akakimbia akaja akafika hapa kule akakikuta hicho kitu. Katika kukikuta hicho kitu tukakaa nikalala. Asubuhi nikaenda hospitalini. Nilienda mida ya saa 8, saa 8, saa 8, saa 9 hospitali, ambayo ilikuwa siku ya Jumamosi. Nilipofika hospitali kweli walinipokea, nikalazwa, ambayo Jumamosi. Jumapili nikaenda ultrasound, wakaenda kunipiga picha. Walivyonipiga picha wakaniambia bado kuna uchafu na kuna mfupa, kuna kucha mbili na magamba gamba yaliyobaki, mabakabaka ya ule mkono wa mamba. Ndio nikaenda mimi siku hiyo wakanipeleka kwenda kunisafisha. Na kweli wa kunisafisha walihangaika sana na mimi. Yaani mpaka wakachukuana wakawa wawili, baada ya mmoja wakawa wawili. Wakanisafisha kwa muda mrefu kama masaa matatu mawili kama sikosei. Ndio nikatoka mle neutral kwenye kusafisha, wakanipeleka odini. Kutoka odini pale nikakaa Jumatatu nikarudi nyumbani. Nikakaa baada ya wiki moja. Nilikuwa naendelea tu vizuri nilivyotoka hospitalini. Nikakaa tena baada ya wiki moja. Nikalala usingizi usiku, hatukulala usingizi na mume wangu. Matatizo yani tumbo, kiuno, mbavu, kichwa kuuma, moto kuwaka moto. Basi ikabidi mume wangu akaniambia inabidi asubuhi tuwahi hospitali, saizi usiku muda umeenda, hela sina, ndio hivi nimetupa hela zote zimeisha. Na kweli mimi nimetupa hela nyingi sana na mume wangu ametupa hela nyingi sana. Singekuwa mume wangu na mimi nisingekuwepo. Maana amenisaidia pakubwa sana. Ameingia madeni ni mengi, ni mengi madeni, na hajui hela ataitoa wapi ya kulipa. Ndio likatokea tena hili tatizo. Nilizalia tena nyuma huko huko, nikajisikia kama mkojo wa moto unanitoka. Ikabidi niiname huko huko nyuma huko niko zalia kile cha kwanza. Kikanitoka kile kimjusi. Kilitoka nikizima kikimbia nikakipiga na kimti. Katika kukipiga ndo wananchi wakabaki wanashangaa kwa nini tukio linatokea hivi linatokea hivi. Kwa ikabidi tuitishe mkutano, ndo tukaitisha mkutano, wakaitisha mkutano, tukakaa wakaongea. Yalivyoisha wakatuambia tuende sehemu kwa waganga wa kienyeji, lakini sisi wanafamilia tukakataa hilo swala kwenda kwa waganga wa kienyeji, tukasema tutaenda kwa nabii. Tumeenda kwa nabii, yuko boda pale hospitali ya Njesi. Yule nabii aliniombea, alivyoniombea akaniambia haya matatizo yamekukuta, waliokurushia haya mambo yatawarudia wenyewe. We uwe na amani, Mungu akusaidie uende salama.
Ni kitu ambacho kilikuwa yani ni kibaya sana, kilitoka kwa vurugu afu kuna ugomvi. Basi kikadhibitiwa, kakidhibiti hapo kwa kutumia vijiti. Basi baada ya muda mimi hapo mimi nakuwa sipo sasa, hapo niko kwenye mihangaiko mingine huko baada ya kumwacha hapo. Akanipigia simu, bwana wewe baba, huku tena hiyo simu nilipigiwa na mwenyekiti. Maana kumbe tukio ile namkuta hapa mwenyekiti wa kitongoji naye ndo anapita hapa barabarani. Ikabidi ampigie kelele, mwenyekiti, mwenyekiti, samani njoo. Huku mimi na tatizo. Basi kuja yule mwenyekiti ndo akamwomba mwenyekiti, naomba hicho kitenge pembeni hapa, naomba uchane unirushie hapa pembeni ya bafu hapa. Kuna nini? Akamwambia Kuna mdudu bwana nimemzaa mimi humu ndani, njoo muangalie. Mwenyekiti kuja kuchungulia, naye akustahimili, ikabidi akimbie na yeye. Kwa akamwacha humo, basi akakimbia mwenyekiti, kuanza kunipigia mimi simu. Akanipigia simu nikarudi. Kurudi hapa ndo nikakuta kweli hiyo tukio limeshatokea.
Nafikiri ni mwezi huu mwanzoni kabisa, ilikuwa tarehe 2 au 3. Nikawa nimepita maeneo husika hapa, nikaitwa na shemeji. Baada ya kuniita akaniuliza, bwana, samahani, naomba unipigie kwa kakako Sindalama simu. Kuna nini? Nikamuuliza kuna nini? Akasema kuna tukio limenitokea shemu. Labda kama utakuwa na roho ya ujasiri, hebu ngoja nikuoneshe. Nikamwambia hebu lete nione. Basi kweli akaleta, akawa amekunja kwenye kinguo fulani hivi, kuangalia ukawa ni mguu wa kenge. Kaniambia hiki ndio kilichonitokea sehemu za asili. Kwa kweli nikashangaa, ikabidi wakati huo nikaanza kumpigia simu kaka mkubwa Sindalama. Kweli nikampigia Lugano Sindalama simu, kaka uko wapi? Akasema niko kwa mama Lukuyu. Nikamwambia kaka, hebu njoo mara moja, kuna tukio limetokea hapa nyumbani kwako. Kweli bila yana akakimbia kwa kutumia pikipiki, akawa amefika nyumbani kwake, akaangalia lile tukio, akamwambia da. Basi kwa kweli tukashangaa kiufupi. Basi mimi nikawa nimeondoka. Juzi nafikiri ilikuwa tarehe 17, huyu mama tena ka sehemu za siri za haja ndogo tena ikamtoka tena kitu aina ya mjusi, yani mjusi live moja kwa moja ikawa imemtoka.
Kuhusu tukio lililotokea hapa kwenye mji huu wa Sindalama nalifahamu vizuri sana kwa sababu ni mwanakijiji wa kijiji hiki. Mara ya kwanza huyo mama mke wa Sindalama, kwanza alikuwa, tukio la kwanza limeanza na yeye alikuwa mjamzito. Ameenda hospitali amepimwa, akapatikana kwamba ana mimba ambao atazaa mapacha, mimba ya mapacha. Kuna siku moja tumbo lianza kumuuma, nasikia akaja akawa anajisikia uchungu. Katika kujisikia uchungu, mkojo ukambana, akaenda kama anaenda kujisaidia haja ndogo, lakini bahati mbaya ikatoka kidudu kama ni mkono wa mamba, ulikuwa mkono wa mamba ndio ukajitokeza kwenye njia ya mkojo. Watu ishangaa sana wanakijiji kwa tukio lile la kwanza, lakini isitoshe baada ya ile safari ya kwanza, baada ya kutoa ule mkono wa mamba, akaenda mpaka hospitali wakamsafisha, ikaonekana mimba hamna, hana mimba tena, ikabidi rudi tena nyumbani hapa. Basi siku chache ndio ikatokea tena tukio la pili ambalo vile vile akawa anajisikia kama anajisikia anaumwa. Kwanza alianza tumbo linamuuma, baadaye akajisikia kama anaenda haja ndogo, ndio akatokea mjusi, akatoa mjusi kutokea njia ile ile ya uzazi. Kwa ni matukio ambayo wanakijiji tulishangazwa sana nayo, ikabidi tukae tutafakari. Sasa kama wanakijiji ikabidi tukusanyike kwamba tuende jamani, tuendeni pale kwenye mji wa Sindalama, kuna nini? Hili jambo sio zuri, na tukikaa kimya wanakijiji itakuwa kama sisi wanakijiji ndio tunafanya mambo, wakati sio sisi, hatuhusiki kama wanakijiji.